Utamaduni na utaratibu wa Young Africans unaendelea kama ambavyo uliishia msimu uliopita. Utamaduni wao ni ule ule wa kuwapigia simu wachezaji ambao wako na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, na uongozi huo ukiwa chini ya bwana mdogo ambaye yuko katika idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, namzungumzia Alwatan Abdulaziz akipiga simu kwa wachezaji, lakini moja kwa moja simu zinamfikia Alfat Haji. Huyu ni makamu wa rais wa Young Africans Sports Club na akiwa pale kambini Avic Town. Of course mashabiki wanachama wanajulishwa pia kuhusiana na maendeleo, lakini pia wanajulishwa kuhusiana na hali za wachezaji, maandalizi jinsi ambavyo yalivyo. Na hapa ni simu tofauti tofauti ambazo zimepigwa kuelekea maeneo yale ya Avic Town Kigamboni, na wachezaji wengi wanaonekana kurespond katika hali ambayo ni nzuri. Wachezaji wengi wanaonekana kurespond katika hali ya kuwa na utayari kuelekea katika mchezo, moja kati ya michezo ambayo ni muhimu kwelikweli, moja kati ya michezo ambayo inakamatia vibarua vingi vya wafanyakazi ndani ya taasisi hizi mbili tofauti, kwa maana ya Simba na Yanga, na ifahamike ya kwamba ukubwa wa mechi ya dabi na impact yake kwenye upande wa club ni tofauti na vile ambavyo pengine Yanga atacheza mchezo wa fainali na Mamelodi kama ni CAF Champions League, ama ni Simba inacheza fainali dhidi pengine na Ahly Football Club. Impact yake Simba ikipoteza, impact yake Yanga ikipoteza, haiwezi ikalingana na impact ambayo pengine timu hizo zitakuwa zinapoteza pindi ambapo zinakutana. Watu wengi wamekuwa wakikosa ajira, hususan makocha, viongozi wengi katika idara tofauti tofauti wamekuwa wakikosa, wamekuwa of course wakidondokea pua. So far so good. Ni maendelezo, ni maandalizi ambayo kimsingi ni maandalizi ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu sana, pengine ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa sawa sawia kabisa. And ukizungumza kuhusiana na perfection ya timu zote mbili na quality walionayo, basi uhalisia ni kwamba Young Africans inakuwa ni favorite team, inakuwa ni favorite kutokana na ubora walionao katika misimu hii mitatu ambayo wanashiriki michuano ya kimataifa katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia ukizungumzia kuhusu situation ya Simba Sports Club, basi tunaweza tukasema Simba Sports Club inaenda kuingia katika mechi hiyo ikiwa kama ni underdog, na ni kitu ambacho si cha kusurprise sana, ni kitu ambacho of course ni ngumu sana timu hizi kukutana zikiwa zote ziko vizuri, ni ngumu sana timu hizi kukutana zikiwa zote ziko katika nafasi nzuri, ziko katika performance nzuri. Moja lazima awe underdog na mwingine lazima awe favorite, na this time around tunazungumzia Young Africans kuwa ni giant ama kuwa ni favorite team, lakini Simba Sports Club kuwa ni timu ya kawaida. And tukizungumzia juu ya mustakabali, tukizungumzia juu ya situation nzima ya mechi, pengine upsets ni nyingi sana, stomach upsets zinakuwa ni nyingi sana, upande wa makocha, upande wa mashabiki, upande wa viongozi wanafahamu vyema juu ya uwezo walionao kila mpinzani. Mpinzani wa Simba ni of course, Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri, ni timu ambayo of course.